Mengi sana katika maisha yetu, lakini leo nataka niongelee kitu kinaitwa au vitu vya muhimu sana ambavyo ni vya muhimu tunakuwa tunaviongea kila siku, tunaviita. Kuna kitu kinaitwa kujiandaa. Kujiandaa. Unajua katika maisha yako unatakiwa utengeneze misingi ya kujiandaa kila siku, kwamba wewe unataka nini. Kuna kujiandaa, kuna maandalizi au kukiandaa. Kwa hiyo kuna hivyo vitu. Unajiandaa vipi kwa ajili ya kitu chako unachokuwa unakitaka kwenye maisha? It's better katika kila siku unapokuwa unaamka unashukuru kwanza kwamba it is a day that kwamba imetokea kwenye maisha yako, na pia unatakiwa kuweka maandalizi kwenye maisha. Unatakiwa uweke maandalizi ya safari yako, kwamba unapojiandaa, hata kama unataka kusafiri, lazima utakunja nguo zako, utachagua naenda na hii na hii. It depends kwamba safari itakuwa na muda gani, utatumia chombo gani cha kuhifadhia mali zako zisipotee, Kwa hiyo hiyo ndo misingi moja kwa moja ya maisha yetu, kwamba tunatakiwa tutengeneze misingi ya kujiandaa, lakini pia kufanya maandalizi ya kile tunachokuwa tunakitaka. Ndio maana unakuta hata darasani unasoma, lakini mwisho wa siku kuna mitihani ambayo itakuvusha, kwa unatakiwa ujiandae. Walimu wanakuja wanakufundisha, lakini at the end of the day wewe kile ulichofundishwa utakitunza. Maandalizi ya kitu kizuri kwenye maisha yako. Lakini kukiandaa kitu ambacho wewe unakihitaji katika safari yako ya maisha. Better do that. Kuandaa maandalizi. Hata unapotaka kupika, maybe sisi wa Afrika tunapika ugali, hata chakula chochote lazima maybe kuna maandalizi, maji pale, unga, vitu gani. Kwa hiyo there is a lot. Unapotaka kuunga mboga kuna maandalizi. Na ndivyo maisha yanavyotakiwa hata kwa wewe binafsi. Unapotaka uandae safari zako, andaa kwanza, alafu kuna baada ya maandalizi, kuna kitu kitatokea kitakuwa kizuri. Kwa hiyo maandalizi yako yakiwa tofauti au yakienda vibaya na kile unachokiandaa, unaweza ukajikuta unafanya kitu ambacho sicho ambacho ulitegemea. Kwa hiyo maandalizi ni kitu cha muhimu. Lakini kuna kujielewa, kujielewa, kukielewa hivi vitu, kueleweka, kwamba kujielewa wewe unataka nini, kukielewa kile unachokitaka kwanza katika maisha, kukielewa kile unachokitaka, kuelewa wewe unataka nini, kueleweka sasa ni baada ya wewe kujielewa. Unajua kuna mtu anakusoma, anakutafuta, akufahamu wewe ni mtu gani, anashindwa kwa sababu hueleweki vitu gani wewe ulivyo navyo, pengine vinakuwa vya tofauti. Kila mtu ana utofauti wake, lakini hajijui. Lakini kueleweka sasa, unajua mtu kueleweka ni pagumu sana. Lakini ili ueleweke ni kwanza wewe uelewe nafsi yako inataka kitu gani, na ndipo ambapo utafanikisha kile unachokuwa unakitaka, na ndipo kitakuja kueleweka. Kwa hiyo usitake kwanza kieleweke kabla hujajielewa. Elewa kwanza unataka nini na unataka kufikia hatua gani. Sijui unanipata? Jambo lingine ni kujitambua. Mimi sitaki nikufundishe ujitambue, ila nataka utengeneze wewe ni nani kwenye maisha yako, kwamba maisha yako yana nini na wewe ni nani, unajitambuaje katika maisha yako. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na fahamu kwanza wewe utambuzi wako uko wapi kwenye maisha yako, unataka nini? Kwa kile unachokitaka utaanza kukitengeneza muda na muda, na Unapojitambua, unatambua na uhalisia wako kwamba maybe mimi kwenye maisha yangu sikuwa na fedha, sikuwa na kazi nzuri, lakini hata kama nataka kufika hatua fulani, kwanza kuna vitu vyangu ambavyo nataka nivifikishe. So unatakiwa utengeneze mazingira ya kwamba utambuzi wa kile ulichonacho ili kiweze kutambulika. Kwanza ni wewe unatakiwa ukitambue. Kwanza ni wewe unatakiwa ujitambue. Kwa hiyo sio lazima mtu kuwa anakuambia kila siku jitambue. Wewe mwenyewe unatakiwa utengeneze misingi ya kwamba unajitambua na unajua kitu gani unachokuwa una wish, unataka, na unajitambua wewe general, wewe ni mtu gani, na una kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo unatakiwa utambue kwanza nafsi yako binafsi inahitaji nini, lakini pia ujitambue wewe ni nani na una nafasi gani. Kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo kuna hivyo vitu, lakini kitu kingine, uhalisia. Kwenye haya maisha uhalisia unakuwa mgumu sana, kwa sababu vitu ni vingi, watu wanataka kuishi kama watu fulani. Kuwa katika nafasi yako, uhalisia wako. Kuna watu wengine ukiwaambia uhalisia wa vitu wanakuwa pengine wanakuepuka, pengine wanakutenga, lakini hakuna kitu kizuri kama unapata uhuru wa moyo kwa kile wewe unachojivunia cha kwako, kwa kile ulichonacho. So uhalisia ni kitu kizuri sana. Penda kuishi maisha ya uhalisia. Penda kuishi maisha ambayo haya ndo maisha yangu. Uhalisia wako utakufanya pengine usieleweke, pengine usitambulike, pengine usiandaliwe, lakini uhalisia wa kitu ulichonacho, uhalisia wa wewe binafsi ndio wewe, ndio unaweza ukakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. So better change today, tengeneza maisha hayo, na ukitengeneza kuna vitu vingi vitatokea na vitu vingi utaviona katika maisha yako. Uhalisia wako, usikubali kuishi maisha ya mikumbo, kuishi maisha ambayo fake, ishi maisha ya uhalisia. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae, tunatakiwa tujielewe, tunatakiwa tujitambue, lakini pia tunatakiwa tuwe wahalisia. Simple like that. Na ndiyo maisha yanavyotakiwa. Thank you. I'm Yasinta.